Elimu iendane na nguvu ya Mungu. Lazima tujae Roho. Watu wanamkataa Roho, wanatimiza unabii. Timotheo wa kwanza sura ile ya tatu, ukisoma kwa wakati wako, kama sikosei, sura ya tatu au Timotheo wa pili, sikosei, kama sikosei. Nyakati za mwisho Paulo alielezea itakuwa nyakati za hatari. Sasa mstari wa tano inasema wenye mfano wataua, lakini wakikana nguvu zake. Siku za mwisho watu watafanana na Ukristo, watakuwa kama Wakristo, lakini wanakataa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anapofundisha somo la Roho Mtakatifu anamaanisha, ndio maana pamoja na kuwajaza digrii zote miaka 3 wamekaa, kaambia nyinyi subirini, digrii hizo za elimu yangu haitawasaidia. Nimewapa maarifa namna ya kufanya kazi vizuri, kaeni kwanza hapa mjini. Luka 24:49 anasema kaeni kwanza hapa hata mvikwe uwezo utokao juu. Kwa nini? Hebu fikiria. Sangambia haya, tayari PhD zenu mmepata, mmepata elimu yenu, sasa mnaweza. Alijua hawataweza kupigana na pepo, hawataweza kukemea magonjwa, hawataweza kushinda dhambi, hawataweza kuhimili majaribu, hawataweza kuhimili shida. Ndio maana leo Wakristo baadhi yao hawahimili majaribu. Kitu kidogo kinamtikisa mpaka anachanganyikiwa. Lazima tupokee kitu cha muhimu, lazima tupate kitu cha muhimu mchana wa leo. Mwambie jirani yako, lazima tupate kitu cha muhimu mchana wa leo. Tunaelewana jamani? Aliwaambia kaeni humu. Kwa hiyo pamoja na elimu yako na ufahamu wako, bila Roho utachanganyikiwa, mpendwa. Jana nilizungumza, shetani ni roho, hatumwezi kwa akili hii, tunamweza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia neno bila roho ni bure, na roho bila neno ni bure. Hivi vyote vinaenda pamoja. Tunaelewana? Nakumbuka miaka ya nyuma hiyo, katibu wetu mkuu mmoja, nakumbuka mzee Mbelwa alisema hivyo wakati nalalamika pale chuoni Mbeya kwamba library yetu ndogo, yani maktaba yetu ni ndogo, vitabu vichache tuongezewe ili tupate maarifa. Yule mzee ninamkumbuka mpaka leo ule usemi wake. Akasema, jamani, nyinyi vijana wa leo, mimi ninashangaa sana. Anasema vijana wa leo tena mnalalamika vitabu vichache. Enzi za wazazi wetu wa kiroho, wao walikuwa wanatembea na Wakorinto wa kwanza tu hiyo hiyo, wakisoma mstari mmoja, lakini madhihirisho ya Roho Mtakatifu yanaonekana. Leo hii mmejaza vitabu, vitabu vimejaa, lakini nguvu ya Mungu hakuna. Siku hizi tuna teknolojia tena mitandao, ukienda humo encyclopedia unayapata, madictionary makubwa makubwa unasoma, mavitabu kwenye mtandao unayasoma, lakini nguvu ya Mungu hakuna. Akasema vijana, acheni ujanja wa vitabu. Namkumbuka yule mzee akasema, utabakia tu naringa, mimi ni mchungaji. Haya, certificate yangu hiyo iko hapo, au diploma yangu, degree yangu iko hapo baoni. Shetani haogopi degree, shetani haogopi sijui diploma, anamwogopa mtu anamkuta yuko kwenye magoti. Alizungumza yule mzee, siyasahau hayo maneno. Sasa huwezi kuomba maombi kama nilivyosema jana bila nguvu ya Mungu. Ndio maana leo watu hawaji kwenye mikesha, hawaji kwenye maombi. Lazima tubadilike, tupokee kitu cha muhimu kuliko vingine vyote, Roho Mtakatifu. Amen. Leo naamini kabisa kwa muda mfupi utaenda kujazwa Roho. Kwa hiyo mitume walijua faida hii. Kwa hiyo lazima kanisa tubadilike jamani, tunaelewana wapendwa? Tuache usanii sanii. Oh, mimi najua. Jamani, mambo ya kiroho hakuna cha kujua. Kila siku lazima uwe mwanafunzi. Hatujafika, ndio maana Paulo akasema sijidhani kwamba nimekwisha kufika, bali nakaza mwendo. Hatujafika mbinguni, tuko duniani, tunahitaji nguvu ya ziada. Ndio maana Yesu akawaambia kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo tukao juu. Kwa hiyo siku moja Nilikuwa ninaomba pesa, hali ngumu, miaka ya nyuma, kama miaka 30, 20 na kitu, nikiwa Mtwara, hali imenipiga kweli, kama miaka 28 huko. Sasa naomba Baba nipe pesa, pango inanidai, chakula sina, maisha ndio hivyo magumu, hali ni ngumu. Naomba sasa, nimeingia kwenye maombi ya kufunga kabla, naomba hela, Bwana nitokee. Si ndio tunavyoomba? Baadaye nilipoingia kwenye maombi, nimeenda siku ya kwanza ya pili, nasikia Joy, Joy, unaomba pesa, pesa zipo, lakini nguvu ndogo. Ananiambia hivi, pesa zipo ila nguvu ndogo. Huna nguvu wewe, una nguvu tu za kuabudu. Haleluya! Unajua nguvu tulizo nazo kama nilivyosema siku mbili hizi ni zaidi ya vile tunavyoabudu, tunavyopokea kwa ajili ya kuabudu, kusikia raha. Roho Mtakatifu akiingia anatenda mambo makubwa ya ajabu. Anaambia nguvu ulizo nazo ndogo. Kwa hiyo wewe usiombe hela, omba nguvu. Ukiwa na nguvu pesa zitakuja. Nitaruhusu watu watakamata, watakuletea pesa. Si mnanielewa jamani? Mnanielewa bwana? Mnanielewa? Na nilisahau kanuni za mchungaji wangu aliyenilaani. Aliniambia, George, usihangaike sana, unahangaika unatumia akili sana. Nani akupe pesa leo? Unamwendea kukope pesa au kukupe pesa? Hakuna. Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa nasafiri ya Dar es Salaam miaka ya nyuma. Sikuwa na kanisa, mimi ni mwinjilisti tu. Nimehangaika kukopa nauli tu kwenda Dar es Salaam ilikuwa ni jasho. Jasho. Matokeo baadaye akaniambia, George, mbona unasumbuka sana? Pesa zipo Mtwara, sina kanisa, sina nini, lakini naambiwa George, hapa nataka siku 7 unywe maji tu usile. Kazi. Si unapewa masharti na Mungu ili ukutane naye. Maana Mungu anatoa kanuni, nimekwambia una wajibu ili Mungu ana sehemu yake, lakini wewe una wajibu wa kufanya. Hafanyi tu eti kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Jamani, umaskini hauondoke eti kwa sababu tumeokoka. No, una wajibu. Fuata kanuni za kibiblia. Unaomba, fanya kazi, toa, ili Mungu atubariki. Akaniambia George, siku 7 unywe maji. Nikamsema sawa, achana kwenda kuhangaika hangaika huko. Ilikuwa mwaka tena wakati huo sijui mwaka 93, 93 nikiwa Mtwara pale. Nimepanga chumba Chikongolo kwa chumba kimoja. Nikaamua kuingia siku 7 jioni na kunywa maji. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu niko hoi. Lakini nataka hela. Nani atakaye kupatia hela? Hela unafikiri utaichukua hivi hivi? Hela haipatikani hivi hivi mpaka uzame, na huwezi kuzama bila Roho Mtakatifu. Ndio maana leo hatuna mashujaa wa maombi, hatuna waombaji watakayebadilisha newala, hatuna. Tumebakia midomoni maneno mengi, maneno yasaidii wapendwa. Tunataka nguvu ya Mungu. Haleluya! Hebu nipungie mkono kama unanipenda. Hata kama unipendi wewe punga tu hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa siku ya sita niko hoi,